Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Alhamdulillah, siku ya leo tupo naye ustadha wetu kipenzi chetu ambaye ni Ustadha Sofia na ambaye amezidi kukujuza wewe mwanamke, haswa masuala ambayo unafaa kufahamu na unafaa kuyatilia maanani. Kwa hakika unafahamu ya kwamba wewe ni mwendelezo katika jamii, na naamini ya kwamba mwanamke akiwa na elimu, mwanamke akiwa ndo upeo wa jamii, inakuwa vizuri zaidi kuweza kuongoza wale watoto. Na insha Allah katika mada yetu ya leo, mpenzi mtazamaji, tunaenda kuangazia wanawake na uongozi wa kiimani, wanawake waliotoa mchango mkubwa katika kuisimamisha dini, tukiangalia mfano Bibi Fatima Zahra, Bibi Khadija, na insha Allah pia tunaangalia nafasi ya mwanamke katika kuiendeleza jamii ya Kiislamu, na insha Allah tukirudi kwake tuweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibu sana.
Asante sana.
Shukran sana ustadha, angalau leo tumeweza kuwa na wewe.
Na hata mimi pia nafurahi na nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupatia taufiki na kuweza kukutana tena katika siku hii ya leo.
Naam. Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwatakia rehma vipenzi vyetu familia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila kupoteza muda, kama tulivyopatiwa mada yetu ambayo tutakuwa tuko nayo katika siku hii ya leo ya kuhusiana na uongozi wa wanawake katika imani.
Ndiyo.
Tukiangalia sisi kama wanawake Haifa, tuko na nafasi kubwa sana katika kuongoza ili kuweza kulea familia zetu, jamii zetu katika njia ile iliyokuwa sahihi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoitaka. Sasa imani yetu sisi ya Uislamu haitufungi wanawake kutokuwa viongozi.
Ndiyo.
Kwa sababu kama ulivyotoa mfano hapo mara ya kwanza kwamba kuna wanawake wenzetu waliokuwa wametangulia kama kina Bibi Fatima Zahra, Bibi Khadija, walikuwa ni viongozi katika zama zile na walilea familia zao na waliongoza umma katika ile njia inayotakikana. Sasa sisi hapa kama wanawake pia tunatakikana tulee familia zetu ama jamii kwa kulingana na hukumu na sheria za dini, bila yani, pamoja na kuchunga mipaka ya dini, bila kwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiangalia katika uongozi wa mwanamke katika imani, tunaambiwa kwanza, huyu mwanamke tunajua ni mama, na mama anakuwa ana majukumu, yani amebeba majukumu makubwa katika familia. Na ikiwa yeye amebeba majukumu katika familia, ina maana kwamba huyu ni mwalimu pia vile vile. Na siku zote mwalimu anatakikana yeye awe ni mfano wa juu katika familia yake, katika jamii, nje, kila mahali, kwa sababu inamwangazia huyu. Kwa hiyo wanawake sisi ni waelimishaji na pia vile vile tunachangia katika kujenga vizazi vilivyokuwa na maadili na imani katika nafsi za hiyo familia. Kwa hiyo ikiwa sisi ndio chanzo cha kuweza kuiongoza hii familia ama jamii, ina maana kwamba sisi wenyewe kwanza kama mama tunatakikana tuwe ni mfano bora katika jamii zetu. Na ndio tutakapokuwa mfano bora, ina maana tutaweza kuongoza jamii zetu katika imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka jamii zetu ziwe. Kwa hiyo viongozi sisi tunatakiwa tuwe na ule mfano wa hali ya juu kabisa, kwa sababu ina maana kwamba sisi tutakapokuwa ni waharibifu, Haifa, hata jamii pia itaharibika vile vile.
Ndio.
Hata mwalimu pia darasani, mwalimu huyu atakuwa ni mfano darasani kwa wanafunzi wake na pia vile vile nje. Kwa hiyo ina maana yeyote yule ambaye ni mwalimu ama ni kiongozi anatakiwa yeye mwenyewe aonyeshe mfano mzuri zaidi, ili ile jamii ama ile imani ya watu katika hii dini watu waweze izidi kukua ni madhubuti na kuweza kuamini kila mtu atakachokuwa anachokiongea pale, kwa sababu yeye mwenyewe tayari ameshakuwa ni mfano mzuri.
Sahihi.
Sasa tukiangalia Wanawake hawa tunaambiwa pia vile vile, wanawake pia katika Uislamu, Uislamu pia umempatia mwanamke hadhi kubwa. Mwanamke si chombo cha kuchezea wala kudharauliwa wala kuonekana kwamba yeye ni bure katika hizi jamii. Hukumu na sheria na imani ya dini yetu imempatia mwanamke huyu nafasi kubwa, nafasi ya juu, kwa sababu yeye ndo mlezi wa familia na ndio kiongozi. Sasa kiongozi huyu yeye mwenyewe anatakiwa ajielewe yeye kama kiongozi ni nini anachotakikana kufanya katika jamii yake ili wale anaowaongoza waweze kumfuata vile inavyotakikana. Na pia vile vile wanawake pia wako katika ile majukumu ambayo hayajatofautiana katika haki za usawa katika jamii na wajibu. Unaona, katika haki ya wajibu kati ya mwanaume na mwanamke. Unaona, kuna zile ambazo haki ama ule uongozi ambao mwanamke kidogo atakuwa yuko nyuma. Lakini katika iman haijamkataza kwamba yeye ni mtu tu basi wa kukaa tu bure.
Ndiyo.
Hapana. Kuna vile ambavyo mwanamke hapo ndo anatakikana hasa. Bila ya mwanamke ina maana hicho kitu hakiwezi kuenda.
Naam.
Na kuna mahali mwanamke inabidi arudi nyuma kutokana na maadili na hukumu na sheria za dini na imani yetu jinsi inavyotuambia. Kwa sababu gani mwanamke labda hapa anatakiwa awe mbele, hapa anatakiwa awe nyuma.
Ndiyo.
Na Haifa, tunavyojijua si wanawake tunaweza kujenga tukitaka kujenga.
Kweli.
Na tukiamua kuharibu tunaweza kuharibu.
Tunaharibu.
Kwa hiyo sasa sisi hapa kama ndio viongozi katika jamii, ndio viongozi wa imani, tunatakikana tusome Uislamu wetu, tujue unatutuma vipi, na ndio ili tuweze kuzitengeneza jamii zetu, kwa sababu hakuna mzazi ambaye anayependa ima ni mtoto wake ama ni ndugu yake yoyote katika familia aweze kuharibikiwa. Kwa hiyo sisi hapa midamu tunajua kwamba tukijiteleza tu kidogo, jamii ama familia zetu zitaanguka kabisa. Kwa hiyo inabidi sisi tuwe ni madhubuti na tuweze kuwa na msimamo ule ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuamrisha.
Naam.
Lakini tukisema kwamba tunakwenda kidogo kupotea sisi wanawake, basi familia zitapotea zaidi. Kwa kulingana na huku, angalia sasa hivi dunia jinsi ilivyo. Dunia imeharibika. Ina maana kama tukijilegeza wanawake sisi na tusipokuwa wa viongozi wa imara katika imani yetu ya dini ya Kiislamu, hatujui uko mbele jinsi tunavyokwenda. Mambo yatazidi kubadilika na umma utazidi kufanyaje? Kupotea. Sasa tuangalie uongozi katika familia. Tukiangalia uongozi wa mwanamke katika familia, yeye mwanamke anachukuliwa kama vile mama, na yeye mwanamke ndio kiini cha familia ya Kiislamu. Tukisema kwamba ni kiini, ina maana kwamba yeye mwenyewe kwanza akiwa ni mwanamke mzuri, vile vitakavyoota kutoka pale vitakuwa ni vitu ambavyo pia vizuri vile vile. Kinyume cha hivyo, basi ina maana kwamba kitakachokuwa pale ambacho katika familia kidogo kitakapokuja kukua kikubwa, kumsoma yule mama ambaye yuko pale ndani, ima wachukue uzuri wa yule mama pale kulingana na yule mama jinsi alivyo, ama wachukue ubaya wa yule mama pale kulingana na ule ubaya wa yule mama jinsi alivyo. Kwa hiyo mwanamke wewe ama sisi wanawake kama vile viongozi tunatakiwa tuwe ni mfano mzuri katika familia. Mtoto wako utakapomlea katika maadili mazuri, jamii yako utakapokuona wewe uko ni mtu mzuri, ina maana kwamba watakuwa uko na mfano mzuri wa kuigwa.
Maana hata watu wanasema ya kwamba mwana umleavyo
ndivyo akuavyo. Naam.
Mm.
Kabisa hivyo, mwana umleavyo ndivyo akuavyo, na atakuwa kulingana na vile jinsi wewe mwenyewe ulivyo.
Kweli, kweli, kweli.
Kwa sababu kama wewe mwenyewe utakuwa unajichunga na ule uovu usiufanye, pamoja na kwamba sisi ni binadamu hatutakuwa perfect moja kwa moja, lakini kuna vile ambavyo unatakikana usivifanye kwa sababu mbele ya yule mtoto, kwa sababu atakuwa na vikiganda katika akili yake mpaka atakapokuja kuwa mkubwa. Kwa hiyo sisi tutakuja kujikuta kwamba ndio uharibifu wa kwanza katika familia, kwa sababu ndio mama, ndio walezi katika familia zetu na ndio viongozi. Kwa hiyo tuwalee watoto wetu katika maadili ya imani mazuri ambayo hata baadaye watakapokuja kuwa nao ni watu wazima katika majumba yao, wawe ni walezi wazuri na viongozi wazuri katika hii dini yetu. Na pia vile vile tunaambiwa kwamba huyu mwanamke anakuwa ana uwezo wa kutia mbegu kwa mtoto, mbegu ya uchamungu. Mtoto yule pia atajijenga katika maadili yale yale, kwa sababu wewe saa hiyo ukiwa huswali wala huna mambo mazuri unayoyafanya uchamungu, huyu mtoto unafikiri atakuja kuwa ni mtoto design gani?
Katika mfano mwingine mzuri ambao sisi wanawake ni wa kuigwa ni mwanamke wa Kiislamu anachangia katika kujenga jamii ya Kiislamu yenye mshikamano. Kwa hiyo ili tuwe na mshikamano katika jamii ya Kiislamu, tunatakiwa sisi wamama tuwe na watu ambao wamoja, tunashikamana katika jamii zetu, katika kuelimishana.
Na hili nadhani pia linakuja upande labda umetokea ni maharusi, wanawake huja kwa pamoja wakasaidiana, kwa sababu unajua hili ni jambo la mwenzetu.
Kweli.
Na akilitaka liende vizuri lazima sisi tujumuike kunradhi, ili tuwe katika safu moja.
Naam.
Na hili inasababisha kwamba kuna ule ukuaji wa ile jamii kiujumla.
Sana. Sasa unaona katika ule mshikamano, mshikamano ule utakwenda kulingana na nyinyi wenyewe jinsi mlivyotaka uwe ni mshikamano wa namna gani. Kama itakuwa ni mshikamano wa kushikamana kulingana na hukumu na sheria za dini, mshikamano utakuwa mzuri.
Kweli.
Hata kama ni harusi. Haifa, hata kama ni harusi. So eti kwa sababu ni harusi basi watu wataenda wafanye harusi kwa kufanya zile sheria zao wanazotaka wao wenyewe.
Ndio.
Harusi itafanyika na itaenda kwa uzuri, ili mradi tu uende kwa kulingana na hukumu na sheria za dini.
Ndio.
Uongozi wa kiini cha Kiislamu pale pia utumike pia vile vile. Si kwamba eti kwa sababu ni harusi basi imani tutaweka pembeni, sheria ya Uislamu tutaweka pembeni. Hapana. Wanawake tutajipamba. Sasa hivi kuna wapiga picha wanawake, kuna wachukuaji kamera wachukuaji kamera wanawake.
Kweli.
Kuna kila yani watu wengi wanawake wamesoma kila kitu.
Maana sasa hii inakuwa ni kama advantage. Utakuta mwanamke amesomea hiyo photography, na ukiangalia kuna mahali hawapendi mwanaume ndo apige picha.
Hapo.
Mtu wa kike ndio yutakana. Kwa sababu ukiangalia holi ni ya wanawake peke yake.
Watupu.
Wanaume hawafai kuingia ndani.
Kabisa.
Bimaana kama kutakuwa na mwanamume pale ndani, hata kama yule mwanamume ndio ako pale katika kuangalia ile kwamba yeye ndo anaangalia ni ima ni kasida gani inafaa kucheza ama ni nini, yule mwanamume pale hafai kuwa pale.
Hafai kuwa, naam.
Kwa sababu inafaa awe ima ni mwanamke.
Awe mwanamke, mwanamume anakuwa yuko nje. Tumemweka nyuma katika pazia.
Ndiyo.
Kwa hiyo hata kama ni sherehe, tuna uwezo wa kuendesha ile sherehe sisi wanawake watupu, tena kwa kuchunga hukumu na sheria za dini. So kwa sababu tuko wanawake watupu, basi ndio tujiachilie tukicheza zile nyimbo ambazo zinakwenda kinyume na maadili ya Uislamu. Zinachezwa nyimbo ambazo ziko katika maadili ambayo itakuwa ndio fundisho. Mtu hata akichukua ile movie akisema anaiangalia, inakuwa anaangalia kitu kilichokuwa kiko ndani ya maadili. Hilo halikataliwi. Lakini kinyume cha hapo, ikiwa eti tunasema kwamba eti kuna mshikamano wa wanawake, lakini ndani ya ule mshikamano tunafanya mambo yaliyokuwa kinyume na hukumu na sheria za dini, hapo bado tutakuwa tunakosea. Kwa hiyo mshikamano upo kwa wanawake kwa ajili ya nini? Ya kuchunga hukumu na familia za dini yetu ya Kiislamu.
Ndio.
Sisi kama viongozi katika imani.
Naam.
Na pia vile vile huyu mwanamke ni mfano, tumesema ni mfano wa kuigwa, na pia vile vile mwanamke huyu pia vile vile kushiriki katika maisha ya umma. Unaona, anashiriki katika maisha ya umma. Yeye kama mwanamke anaishi kuendesha jamii yake hapa na umma huko nje kwa ujumla. Saizi mimi kama mimi najulikana kama mimi ni Ustadha Sofia. Unajua watu watakavyonisoma, wananisoma yani kistaili nyingine kabisa. Nikijikuta nafanya kitu kidogo kimekwenda wrong na maadili ya dini, basi ina maana kwamba hata sitakuwa na ile hata sura ya kusema ninakaa hapa saizi naweza kuongea jambo lolote.
Ndio.
Kwa hiyo mimi mwenyewe natakikana niwe na zile sifa ambazo hata nikisema ninakaa hapa nikiongea kitu, mtu atakaa kwa makini, atakusikiliza Haifa. Atasikiliza pamoja na kufuata kile ambacho utafanyaje utakachokiongea.
Ndio.
Lakini saa hii nimekaa hapa nimevaa hijabu yangu vizuri, na mimi ni kiongozi najiita, nimevaa hijabu yangu vizuri. Baada ya muda hapa nitaondoka, nitaenda kuvaa vimini, nitavaa sijui trouser za kunibana huko nje, nitavaa vitu vituko vituko tu. Sasa vile vituko vituko vyangu huku nyuma sasa, watu watakapokuja kuviona, nitakuwa nina uso gani wa kukaa hapa nikaanza kuongelea? Kwa hiyo sisi kama kiongozi, ikiwa wewe ni kiongozi unajua kwamba utashiriki katika kuijenga familia huko, utashiriki katika maisha ya umma huko nje, ina maana kwamba wewe mwenyewe unatakikana uwe ni mfano bora ili ule umma uweze kuweza kufanyaje kupata kukuiga wewe.
Ndiyo.
Kama vile hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia kwamba kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, alivyotuambia kwamba baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba tuko sisi Kiigizo chema wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba mna nyinyi kwa Mtume Mwenyezi Mungu kiigizo chema. Kwa hiyo kiigizo chetu ni mtume wetu Muhammad, na sisi mtume yule kutokana na vile jinsi alivyo mpaka Mwenyezi Mungu akasema kwamba sisi tuna yeye kiigizo chema, ni kwa kulingana jinsi vile alivyo, na tunatakiwa tuige ule mfano wa mtume.
Ndiyo.
Sasa ikiwa sisi tunaiga vile mtume jinsi alivyokuwa, na wewe kama ni kiongozi huko pale, unatakiwa uwe na sifa zilizokuwa ni nzuri, mpaka hata watu wenyewe waweze tu kusema kwamba kama ni mwanamke wa kuigwa, kama ni kiongozi wa kuigwa, basi ni kiongozi fulani.
Kweli.
Lakini ikiwa utakuwa na kinyume, ule umma pia wenyewe, hata ukisimama ukisema unatoa mawaidha, watu wataona kwamba mnasikiliza mawaidha ya huyu, huyu mwenyewe ni mpotovu, amevaa vizuri pale, anaongea vizuri pale, lakini akitoka hapo anakuwa ni kinyume na vile jinsi alivyo pale. Kwa hiyo kama ni kiongozi, kutokana na maadili ya uongozi wa kiini cha Kiislamu, mtu anatakikana yani ile vazi kwanza ajipambe nalo, ndo ili aweze kuongoza huo umma na kuweza kujenga umma katika jamii zilizokuwa nzuri na kubeba majukumu yeye kama ambaye anatakikana kwamba awe ni mwanamke kiongozi mwema katika hizi jamii zetu za Kiislamu.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Naam.
Shukran sana ustadha kwa maelezo yako mazuri. Hakika ni maelezo ambayo ni ya kunufaisha, na naamini mwanamke anayesikiza ataweza kuatilia maanani na kujua jinsi gani anaweza weka uongozi wake uwe katika imani.
Naam.
Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Ustadha Sofia ndani ya studio zetu za Mahditv, naamini unazidi kuwa na yeye ukimsikiza kwa umakini akiongelea kuhusiana na wanawake, hasa unapojua utafahamu ya kwamba mwanamke ni kiungo muhimu katika jamii. Mwanamke ni kama kiongozi na uongozi wake unaanzia pale nyumbani. Hata mama asipokuwa, dada mkubwa anapokuwa, yule dada anakuwa kama mama pale nyumbani, kwa sababu anawaongoza wale watoto, kuwaelezea maelezo ima ni mazuri, kwa sababu mwisho wa siku hatutaki kuona jamii yetu inaharibika ama jamii yetu inaenda katika njia ambayo sio. Na inshallah mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake, tukiwa naye ustadha wetu Ustadha Sofia ambaye anazidi kuelezea mengi hasa na mambo ya uongozi upande wa wanawake, na insha Allah tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi ambayo ameweza kutuandalia. Karibu tena ustadha.
Asante.
Naam, tukiendelea.
Naam. So bila kupoteza muda, tuendelee na mada yetu bado ya uongozi katika kiini cha imani.
Naam. Naam. Ndiyo.
Tukiangalia katika mifano ya historia ya wanawake waliotangulia,
Naam.
tunaambiwa kwamba kuna wanawake wengi ambao walijipambanua katika historia ya Kiislamu kuwa viongozi katika nyanja mbalimbali kama vile Bibi Khadija. Tukimwangalia Bibi Khadija alayha salam, ambaye huyu alikuwa ni mwanamke wa kwanza katika kumwamini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mwanamke huyu alijitolea mali yake, alijitolea kila kitu chake. Yote hii alifanya kwa ajili ya kuzidi kuendeleza Uislamu na kuzidi kumtia moyo ambaye ni mume wake ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa ajili ya kuzidi kuweka umadhubuti kile kiini cha Uislamu na uongozi kama mwanamke.
Naam, naam.
Kwa hiyo tunaambiwa kwamba mwanamke huyu alikuwa ni mwanamke ambaye alisimama upande wa kwanza katika kumwamini na katika ule kukubali wito wa Uislamu.
Ukiangalia pia Bibi Khadija alikuwa na mali. Mali yake alitumia katika kusimamisha dini.
Naam. Yaani hiyo mali yake aliamua.
Kabisa.
Huyu ni mwanamke ambaye tunatakiwa tumuige.
Kabisa.
Kama ni katika wanawake ambao tunatakiwa kuwaiga, Bibi Khadija pamoja na Bibi Fatima Zahra, wote hawa ni wanawake ambao ni wa kuigwa kwa sababu kila mmoja na kigezo chake cha kuigwa.
Ndio, ndio.
Ukimwangalia Bibi Zahra ana cha kwake, ukimwangalia Bibi Khadija, ukimwangalia hawa wote, kila mtu ana kigezo chake. Kwa hiyo Bibi Khadija alayha salam, yeye alitoa mali yake kwa ajili ya imani.
Ndio.
Aliamua yani tena kuitoa yote. Tofauti na sisi wanawake sasa hivi tumekuwa hatuwezi kusema tunalingana na wakati ule.
Ndio.
Sasa hivi mambo yalivyo, jinsi yalivyo, imekuwa kidogo kuna ile kufinya kulingana na haya maisha ambayo yako hapa sasa hivi.
Ndio.
Kwa sababu yule alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu na yule alikuwa ni Bibi Khadija.
Kweli. Kweli.
Sasa hivi sisi hapa tuko tofauti, hatuwezi kulingana, at least tuweze kujikaribisha kutokana na yale matendo alikuwa akiyafanya mtume na Bibi Khadija.
Sahihi.
Ingawa tutakuwa perfect kama wao, lakini kuna vile kidogo inatakikana tuwe tujaribu, yani sisi kama wanawake tujaribu kuwa kama Bibi Khadija alayha salam.
Ndio. Tujaribu.
Kwa Kwa hiyo yeye alikuwa amemshikilia Mtume, alikuwa yuko pamoja na Mtume katika kila upande, na mali yake ile akaiachilia yote kwa ajili ya kueneza dini ya Uislamu, na hilo lilifanikiwa kwa sababu kama ingekuwa si Mtume kuwa imara na Bibi Khadija, huu Uislamu usingefika hapa mahali ambapo upo.
Mm. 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 Ndiyo. Ulipo. Mm.
Kwa hiyo tushukuru kwa hilo.
Mm.
Hizi ni jitihadi za pia mwanamke mwenzetu yeye katika uongozi wa Kiislamu.
Mm. Maana ukiangalia alikuwa mwanabiashara mkubwa sana, alikuwa akijulikana kila mahali, na mpaka kufikia hatua kwamba yeye akaamua, mimi nataka kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hivyo sasa, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alikuwa na nia yake, alikuwa na nia njema, akufikia mpaka ile kwamba unajua sasa hivi wanawake tumekuwa hatuwezi jitolea kwa sababu ya wanaume.
Naam kabisa.
Sasa mtu anaambia hii ni mali yangu nini na nini, alafu ukiangalia visanga vinavyotokea hapa na pale inatia ule uzito wa mwanamke kufanya hivyo.
Mitihani.
Lakini tukiangalia mfano wa Bibi Khadija, ndio tunaambiwa jamani, tujaribu kuwa kama Bibi Khadija alivyokuwa, japo tunajua hatuwezi kuwa.
Tujaribu tu.
Maana siku hizi ukiuliza mtu anakwambia mimi jamani si Bibi Fatima na mimi si Bibi Khadija.
Si Bibi Khadija.
Naam.
Ni kweli, si Bibi Fatma wala si Bibi Khadija, lakini angalau tunaikuwa tujaribu.
Mm. Naam.
Tutakapojaribu basi hizi jamii zetu zitakuwa ni jamii zilizokuwa ni nzuri na zilizokuwa imara.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa sababu gani? Tukiangalia pia vile vile katika kujenga jamii ambayo iko imara, pia vile kuzingatia utambulisho wao wa kiimani, yaani kuzingatia ule utambulisho wa kiimani, imani yetu inatutuma tufanyeje.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo familia zitakuja kuwa ni familia za kufanyeje, zilizokuwa familia imara ambazo ziko madhubuti.
Mm. Mm. Na ukiangalia pia ustadha, katika uongozi wao, japo sauti zao zilikuwa husikii zikitoka, lakini tunajua hao walikuwa wanawake viongozi, kwa sababu matendo yao ndo yalikuwa yanaonyesha uongozi wao.
Naam. Kabisa, walikuwa kabisa kabisa.
Kando na karne ya sasa, matendo ya mwanamke ngumu sana kuona kama kuna uongozi ndani yake.
Ni kweli.
Sasa kuna ule uzito wa kusema mimi nitapima mizani hii kivipi na hii mizani hii itakuwa vipi?
Hapo sasa ni kweli kabisa, kwa sababu ikiwa matendo yatakuwa ni mazuri, ina maana pia uongozi utakuwa mzuri.
Mm. Mm.
Si lazima mpaka mtu aongee, ni vile tu mwenyewe utakavyojipamba na lile vazi, unaona.
Hakika kweli. Mm, mm, mm.
Kwa hiyo kuongea kwako ni ile mifano yako watu watakapokuwa wanaiona, ama utakapokuwa umetoa sauti pia na matendo yako kama mazuri, basi ina maana kwamba wewe utakuwa ni kiongozi bora zaidi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ndio ile ukiwa ni tofauti matendo yako na unayoyaongea, basi ina maana kwamba utakuwa wewe umekwenda kinyume. Ndio kuna ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema kwamba lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mnasema ile ambayo hamuyafanyi?
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo kuongea na kufanya hicho ndio kitu tofauti, na pia ndio inavyotakikana.
Ni vitu viwili tofauti. Mm. Ndiyo.
Unachokiongea na unachokifanya hivi vinaambatana, lakini unaongea kingine na unafanya kingine tofauti, hiyo jamii ya sasa itaharibika.
Mm. Jamii ya sasa hii. Mm.
Kwa hiyo matendo yetu sisi wenyewe tutakaoyafanya, hiyo ni elimu tosha katika jamii zetu.
Mm. Mm.
So dakta, hapo umeongea kitu kweli cha muhimu.
Mm, naam.
Matendo yetu yatakuwa ndio kiini kizuri kwa jamii huko nje, kwa sababu mdomo huu unakuta saa ingine kuteleza ni kawaida ulimi, lakini matendo utakapoyafanya watu wataweza kuyafanyaje?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Mm, mm, mm.
Kuyafuata yale matendo.
Maana ukiangalia uongozi si lazima kuingia katika kura ama kuingia wapi.
Ni kweli,
Pale katika nyumba mzazi anafaa kuwa kiongozi, na baba huwa hayuko nyumbani kila saa, lakini yule mwanamke ndo akona ule msimamo mkubwa, yani akona ile high chance ya kwamba mimi ndo nitaangalia hii familia.
ni kweli. Kabisa. Kabisa.
Wanangu wakosa kusoma madrasa, tutakuja kulaumu mama, kwa sababu mama ndo amekaa na yeye, ni jukumu lake kumhimiza mtoto wako kwenda madrasa.
Sana sana. Kabisa.
Mm.
Pia ndo tukiangalia kwa Bi Fatima tu Zahra alaiha salam, tunaambiwa huyu pamoja na kwamba yeye alibeba jukumu kama mama wa nyumbani,
Mm. Mm.
lakini pia vile vile alijishughulikia mambo ya familia yake pamoja na mambo ya jamii huko nje katika mchakato wa kueneza ujumbe wa Kiislamu.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo sisi hapa wanawake tuangalie, ikiwa Bibi Fatima mwenyewe aliingia katika kufanya ule mchakato wa kueneza jamii ya Kiislamu, mimi na wewe basi kwani tushindwe?
Mm. Ndiyo. Maana tablighi aliifanya.
Tablighi alifanya, naam.
Ndiyo.
Sasa ikiwa Bibi Fatima alifanya hii tablighi, kwa nini sisi tushindwe kufanya?
Tukiangalia kwengine, Bibi Zainab aliifanya wakati wanatoka zao Karbala kwenda Sham, akabadilisha vile kuongea kwake kulibadilisha mawazo ya watu.
Alifanya kabisa. Naam, ya watu.
Kwa hivyo sisi tumefanyia hivi nyumba ya Mtume. Ni kwamba ukiangalia sisi kama wanawake tuko na ile wanakuambia mwanamke ana ulimi mzuri, kama kwa jamii akijua kuongea vizuri, akijua kuelimisha watoto vizuri, inakuwa rahisi wale watu kushika na kuelewa, ha, hii ndio kitu tunafanya.
Naam kabisa. Ni kweli,
Na ndio maana wanaume wanaambiwa kwamba mwanamume haezi kuwa kamili bila ya mwanamke, kwa sababu kuwa na vichwa viwili inakuwa rahisi kuweza kung'amua mawazo yapi Afanya.
ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Kwamba mimi huyu ili wazo walionaje Akuelezea alif b t c, hii inafaa kuwa hivi.
Ni kweli. Hivyo. Kwa hiyo sisi hapa kama wanawake tunatakiwa tuwe wanawake ambao tunaweza kuzilinda na kuzichunga jamii zetu kwa kulingana na mpaka na sheria za dini.
Ndio.
Na tusirudi nyuma, kwa sababu viongozi wa wanawake wa kwanza waliotangulia walilifanya hilo.
Sana.
Kwa hiyo na sisi hapa pia vile vile tunatakiwa tulifanye, ndio ili familia zetu zikuwe ni familia ama umma uwe ni umma uliokuwa ni umma bora vile vile ndani ya familia zetu na nje pia vile vile.
Ndio.
Tukiangalia kwa Bibi Fatma bado ushahidi bora kabisa wa kina cha jukumu la kielimu na kiutamaduni alilolifanya Bibi Fatma Zahra alaiha salam. Tukiangalia Bibi Fatma alikuwa na mfanyakazi anaitwa Fidha. Huyu Fidha alikuwa ni mfanyakazi wa Bibi Fatma Zahra alaiha salam, lakini kwa kulingana na ile elimu aliyoipata pale ndani kwa Bibi Fatma, huyu Bibi Fidha alikuwa kila anachokiongea ni aya. Akiulizwa hiki, yani hajibu isipokuwa anatoa aya. Mwenyezi, yani kwa kulingana anakujibu wewe, lakini anakujibu kupitia aya. Kila anachokijibu anakijibu kupitia aya.
Mashallah.
Kwa hiyo hiyo ni ile elimu ambayo alipata ndani pale kwa Bibi Fatma Zahra alaiha salam. Kwa sisi pia sisi kama wamama ambao tutakuwa na wajakazi ndani za nyumba, tuendelee kuchukua mfano huu wa Bibi Fatma. Vipi aliishi na mjakazi wake? Vipi mjakazi alimpatia elimu mpaka akawa na anachokiongea? Tunaambiwa zaidi ya miaka 20 ilikuwa anaongea aya. Sasa sisi hapa tunatakiwa tu ni kioo cha jamii pia kule nje. Saa hii ukiangalia mama akiletewa mfanyakazi, mtu anaweza akakimbia kwanza. Akisikia mambo yake anaogopa hata kumpatia mtu wa kuweza kumsaidia pale ndani ya nyumba.
Ndiyo.
Lakini huyu Bibi Fatma kwa sababu anajua yeye ni kiongozi na yeye atakuja kuwa mas'uli kule nje na yeye ndo watu wanamuilika. Hebu tuangalie alikuwa anafanya nini kwa mjakazi wake ndani ya nyumba. Na sisi tunatakiwa tusome ile picha kutokana na hizi shughuli tulizokuwa nazo za hapa na pale, ambapo tunachukua watu wa kutusaidia tuishi nao kama vile Bibi Fatma alivyoishi na huyu mjakazi wake, yeye kama kiongozi. Hiyo ni picha nzuri ambayo aliyoifanya. Na pia vile vile tunaambiwa huyu Bibi Fatma Zahra alaiha salam, pamoja na hilo pia hakujiwekea kikomo kwamba mimi hapa ni basi nimefanya imetosha, sasa acha tu nikae nipumzike, sasa niachilie watu waendelee kufanya. Hapana. Alielimisha watu na bado yeye mwenyewe alijitolea kuendelea kuelimisha watu pale ambapo ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unatakikana usimame. Bibi Fatma aliendelea kutoka na akasimamisha, hakujiwekea kikomo. Kuona sisi pia vile vile tunatakikana tuendelee mpaka pale itakapofika hatima yetu, kwa sababu utakaposema kwamba tunakaa Haifa sasa hivi walimu nadhani wa dini watakuwa wachache kuliko ni walimu wa kuenda katika mambo ya dunia.
Kweli.
Sasa ikiwa sisi ambao tuko wachache sasa hii tukisema kwamba tumetosheka sasa, acha tu watu waendelee kufanya yale ambayo nimewafundisha, tujue kwamba katika wale ambao utakuwa wafundisha si wote watakuwa kuwa kama wewe. Kwa hiyo ina maana kama wewe mwenyewe hautaendelea kuendelea kufuata kuelimisha watu, ina maana kwamba wale wachache watakuja kuzidiwa nguvu baadaye na watu wale wengine ambao watakao kuwa ni wengi.
Ndiyo.
Kwa hiyo tusiseme kwamba tumefika kikomo, tumechoka. Tusichoke, midamu hii dunia bado inaendelea na Mwenyezi Mungu anatuendelea kutupatia afya na uzima, basi tuendelee katika kuelimisha jamii ili iweze kuwa jamii iliyokuwa ni imara.
Bora, naam.
Na pia vile vile tukiangalia Bibi Fatuma Zahra alaiha salam, tukiangalia tunaambiwa kwamba chochote anachosema Bibi Fatma na anachofanya au anachokisimamisha ni ufunuo wa amri na sheria tukufu. Yaani ilikuwa yeye haendi kinyume na mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chochote anachokiongea anakiongea kwa kulingana na nini? Na hukumu na sheria za dini, kwa sababu yeye ni kiongozi. Kwa hiyo analinda ule ulimi wake asije akaponyoka akiongea kitu kitakuja kuaffect umma wote, kwa sababu sasa ingekuwa kuna maneno maovu Bibi Fatma ameongea, si watu wangesema ah, Bibi Fatma mwenyewe alivyoongea hivi na hivi na hivi.
Kweli. Ndiyo.
Je, sisi ni kina nani?
Ndiyo.
Lakini yeye alikuwa anachunga kwa ajili ili ule umma aliouacha babake usije ukaja ukapotea kwa kupitia ulimi wake yeye. Kwa hiyo pia vile vile anachokifanya alichunga matendo yake pia vile vile ili umma usije ukaja ukapotea, yeye kama kiongozi, kwa sababu tunasoma kupitia kwao. Alichunga pia matendo yake anayoyafanya.
Naam.
Na pia vile vile kila alichokuwa anakisimamisha ili kuelimisha jamii, yeye kama kiongozi ilikuwa anakisimamisha kwa kulingana na hukumu na sheria za dini.
Ndiyo.
Anachunga hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tumsome Bibi Fatma Zahra alayha salam katika uongozi wa imani ili tuweze kuzichunga na sisi, yani kuzilea na kuzilinda familia zetu na jamii zetu katika maadili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoyataka.
Naam.
Sasa tukiangalia Bibi Fatuma Zahra alaiha salam, yeye kama ni mwanamke aliyekuwa ni mwanamke madhubuti, ni mwanamke ambaye analea familia yake, ni mwanamke ambaye ana mfano mzuri kwetu sisi. Tunatakiwa tuweje kwa kulingana na hizi familia zetu pamoja na hawa watoto wetu ambao tuko nao. Kwa hiyo sasa Bibi Fatuma Zahra alaiha salam, tukiangalia katika hadithi za familia yake, tunaambiwa yeye kwanza ni ushahidi wa kisheria kwa watu wote. Yeye ni ushahidi kulingana na yale matendo yake alikuwa akiyafanya. Na pia vile vile ni dalili kwa watoto wake wote. Ukiangalia Bibi Fatuma ni mama wa maimamu 12. Masha Allah. Huo ni mfano mzuri ambao tunatakiwa tuangalie kuanzia baba, mama mpaka mtoto yeye pamoja na wajukuu. Ni kizazi kilichokuwa ni kizuri, pamoja na kwamba hatuwezi jamani kuwa kama Bibi Fatuma, lakini angalau tujifananishe na yeye kwa kulingana na yale matendo yake, tusome kitu ndio isije kuwa tukawa tumepoteza na kutupilia mbali yale malezi ya Bibi Fatuma ndani ya jamii na nje kwa ujumla katika jamii yote.
Ndiyo.
Tunaambiwa Imamu Hasan al-Askari alisema kwa kumuhusu Bibi Fatuma, na yeye ni thibitisho kwetu. Yani Bibi Fatuma ni thibitisho kwetu sisi hapa, kwa sababu sisi ndo watoto wake, sisi ndo ambao ni viongozi alo tumetoka kutokana na yeye. Kwa hiyo uthibitisho sisi wetu katika yale matendo ambayo anayoyafanya, na sisi ndo tuko hivyo hivyo kama alivyokuwa yeye. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tukue ama zaidi jinsi inavyotakikana kwa kulingana na hukumu na sheria za dini, ili watu waweze kusoma kitu kupitia kwetu sisi. Na pia vile vile Imamu wetu Imam Mahdi alayhi salam ajalallahu ta'ala faraja, Allahumma salli ala Muhammadi wa ali Muhammadi, alisema pia vile vile katika binti ya mtume wa Mwenyezi Mungu kuna mfano mzuri kwangu, kuna mfano mzuri kwangu, yani kwa binti ya mtume ambaye si mwingine ni Bibi Fatuma. Imamu Mahdi mwenyewe akasema kwamba kuna mfano mzuri kwake. Ina maana kuna kile ambacho alikisoma, alichokipata, alichokisikia kwa Bibi Fatuma kwamba alifanya hivi na hivi na hivi na hivi, na yeye amepata mfano mzuri kwake. Ikiwa imamu amesema kwamba amepata mfano mzuri kwa Bibi Fatuma, je, mimi na wewe? Na yule ni imamu ambaye tunaambia kwamba maimamu ni maasum, wamekingwa. Mimi na wewe tunatakiwa tuige, kwa sababu sisi hapa ni wepesi katika kuteleza na kufanya maasi. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tuige mfano kutoka kwa Bibi Fatuma, ndio ili tuwe ni watu ambao ni wazuri tutakaoigwa na sisi na jamii huko nje.
Naam, naam.
Na pia vile vile Imamu Huseini alayhi salam, Imamu Huseini alayhi salam alisema mama yangu ni bora kuliko mimi. Yaani yeye mwenyewe pia anajua kwamba mama yake ni bora kuliko yeye. Kwa sababu akiangalia mama yangu ndo alitulea sisi. Yeye mwenyewe kwanza alilelewa nyumba ya Mtume na akatuzaa sisi na akatulea katika mazingira mazuri. Kwa hiyo ina maana kwamba mamangu yeye ni bora kuliko mimi, kwa sababu kama si yeye mimi nisingefika hapa nilipofika.
Ndio.
Kwa hiyo ili mtoto aweze kutamka maneno kama haya kwa kukuhusu wewe mzazi wake, basi ina maana kwamba wewe mama yoyote anatakikana awe ni mfano wa juu kwa ile familia yake, ili watoto waje wawe ni viigizo wema ambao pia nao pia watakuja kuigwa huko nje.
Mashallah.
Lakini leo hii mama akiwa ni mtu ambaye atakuwa anaponyokwa tu kuongea chochote kilichokuwa kibaya mbele ya watoto, kufanya matendo yoyote yaliyokuwa ni maovu mbele ya watoto, ina maana kwamba watoto hawa watakuwa waovu na familia pia itapotea na familia itakuwa ni familia ambayo ni mbaya, na nje jamii pia itakuwa ni jamii ambayo itakuwa ni mbaya vile vile. Kwa hiyo wanawake sisi tunakiwa ni watu tuwe makini wa kuweza kuzilea familia zetu pamoja na jamii huko nje, kama Bibi Fatuma Zahra alayha salam pamoja na Bibi Khadija alayha salam. Hapo ndo tutakuwa tumekuwa ni wamama ambao ni wazuri na tutalea jamii zetu na watu wote nje, umma kwa ujumla, kutokana na hukumu na sheria za dini. Tusije tukatoka nje ya hukumu na sheria za dini, tuwe ndani ya hukumu na sheria za dini. Hapo Mwenyezi Mungu atakuwa yuko radhi na sisi.
Mashallah, shukran sana ustadha kwa kuweza kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Umeweza kuelezea kitu kizuri sana. Naamini mpenzi mtazamaji ama mwanamke anayetazama nini kipindi hiki atakuwa na uwezo ama urahisi wa kwamba kuhakikisha kwamba anaweka imani yake mbele na kuongoza vile Mwenyezi Mungu anavyotaka. Shukran sana.
Inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Ustadha Sofia ndani ya studio zetu za Mahditv, naamini unaweza kuona ni mengi ambayo ameweza kuyawasilisha. Binafsi nafurahi sana kuwa naye, anapoongea jambo lake anaongea kwa msisitizo ili uweze kupata kuelewa wewe kama mwanamke. Na uongozi ukiweka uongozi na ukiweka dini ndani, hapo uongozi wako utakuwa wenye kufika mbali, kwa sababu itakupa ile upana wa jambo hili, nafaa kulitatua vipi, nafaa kumlea mwanangu vipi. Na ndio maana kwa wanadini, ili ukiwa kiongozi wewe pale nyumbani, inakuwa na urahisi wewe wa kumlea yule mtoto wako kwa misingi ya dini ambayo ni muhimu. Na insha Allah, mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.